Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala Allah aliposema warfa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu kinachoitwa Dha'ful Intisab, udhaifu wa nguvu za kiume na dawa ya mrungurungu. Udhaifu wa nguvu za kiume na dawa ya mrungurungu. Ikhwani, ndugu zangu, ama sehemu ya pili naendelea ni pale Dr. Taha Hassan anaeleza ya kwamba sababu zinazopelekea mtu kupatwa kukosa nguvu za kiume. Anasema tamdhi al-itharatu al-jinsiyya fi dhukuri wafqun amaliyati muaqqadatin yashtariku fiha ad-dimagh wal-hormonati wal-mashaa'ir wal-a'sab wal-'adalat wal-aw'iyati ad-damawiyya. Mwanawazuoni Dr. Taha Hassan anasema mara nyingi sana jambo hili la itharatul jinsia, ukosefu wa nguvu za kiume, sababu yake itharatul jinsia fi dhukur, kukosa athari nzuri ya kijinsia katika kiungo cha kiume, ni jambo ambalo muaqada limetiliwa nguvu sana na watu katika hali ya kulifuatilizia na kujua nini sababu inayopelekea katika hali ya namna hiyo. Lakini pia yushtaraku fiha ad-dimagh wal hormonati wal mashaa'iri wal a'sabi wal adalati wal aw'iyati damawiya. Jambo hili la kupata usimamaji ulio mzuri, usimamaji uliokaa katika standard nzuri, inatakiwa mtu huyu awe na akili iliyokuwa vizuri, yani aondokane na msongo wa mawazo. Manake akili ni kitu kiungo muhimu sana kinachotarajia kwenda kufanya kazi njema katika usimamaji wa kiungo cha kiume. Kwa hiyo akili yako pia ikiwa na msongo wa mawazo, inawezekana pia hata usimamaji wake ukawa ni mdogo. Lakini pia anasema walhormonat, lakini pia inatakiwa mwanamume apate homoni kwa wingi. Homoni yake ya kiume inaitwa testosterone iwe inapatikana katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia kitu kingine walmashair al-asab, na matatizo mengine ya viungo vya mwili ambavyo vinavyopelekea hali hiyo ya kutoweza kupata nguvu za kiume. Wal adalati wal awiyati damawiya, lakini pia na mishipa ya damu inatakiwa iwe safi. Mishipa ya damu ambayo itakuwa imesheheni cholesterol, kwa maana ya kolesterol, itakuwa na matatizo, italeta matatizo katika kiungo hicho na ukifanya kiungo hicho kisiweze kusimama katika hali nzuri. Kumbuka ndugu yangu kwamba hicho kiungo chenyewe pia kinahitaji sana sana upatikanaji wa damu kutembea katika kiungo husika. Kwa kama kile kiungo kinakuwa kinakosa damu katika kiwango kinachotakiwa, maana yake tunasema wewe utaenda kukosa nguvu za kiume. Ama kitu kingine anachokisema mwanachuoni Daktari Taha Hassan anasema waqad yusabbibu wujudu mushkilati fi ayi min hadhihi alawamil dhufu al-intisabi. Anasema mambo kama hayo niliyokuelezea ya kukosekana kwa homoni ya testosterone ya kiume, lakini pia kukosekana utulivu wa kiakili, lakini pia kukosekana viungo vilivyokuwa timilifu, lakini pia kukosekana mishipa ya damu ambayo isiyokuwa na kolesterol. Basi ikiwa hivyo, basi hayo ni moja ya mashakil, matatizo ambayo yanapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Mwanawazuoni anasema waqad yusabbibu al-ijtihad almushkilati sihiyya al-aqliya. Anasema katika hali ya namna hiyo pia vyote hivyo vikikusanyika kwa pamoja na vikakosekana kwa mwanamume, basi itaenda kuzalisha kitu kingine ambacho ni sihhati al-aqliya, siha ya kiakili.
Itakuwa haiko sawa, kwa sababu kama mwanamume atakuwa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, kama mwanamume kiungo chake kikawa hakisimami, basi hapo patazalika matatizo ya kiakili kwa kulifikiria tatizo hilo, atalitatua vipi na ataliacha litabakia salama katika hali ya namna gani? Kwa katika anasema kadhalika dhufu lintisabi au tafakumu lhal, katika hali ya namna hiyo ikimtokea itamfanya baba huyu akose nguvu za kiume, na tafakumu lhali, ile hali yani ule mshawasha ule sijui nini ule mnyevuko nyevuko wa kwenda kulikimbilia ile jambo, utajikuta umepungua na utakuwa huna hamasa ya aina yoyote. Kisha mwanachuoni anasema wa ahyana yusabibu mazij min mushkilati jasadia wa nafsiya dhafu al-intisab. Anasema wakati mwingine sasa kuna matatizo yanaweza kuja kusababishwa na matatizo ya kimwili na matatizo ya kinafsi, ambayo yote haya matatizo ya kimwili na matatizo ya kinafsi yanaweza kuja kuleta sababu ya ukosefu wa nguvu za kiume. Mathalan, akasema kwa mfano, qad yuaddi mardhu badani basitati yabtiu listijabatika aljinsiya ila shuurika bilqalqi. Anasema matatizo yanaweza yakatokea, matatizo madogo tu katika mwili wako au hitilafu ndogo tu katika mwili wako, lakini hitilafu hiyo ukaiona kwako ni ndogo, ila katika kiungo cha kijinsia ikawa ni kubwa kabisa na ikaweza kuleta tatizo. Bishani alhufadhi bilintisabi, katika hali ya kuweza kusimamisha kiungo husika. Wa min sha'ni hadhihi alqalqu natijun an yuaddi ila dhuf alintisabi au tafaqum alhal, katika hali ya hiyo kupatikana kwa qalqu, kwa shida katika mwili wako, ikapelekea ukosefu wa nguvu za kiume, ikapelekea kiungo kushindwa kusimama vyema, ikapelekea kiungo kuwa regerege katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo moja ya matibabu ambayo aliyoeleza mwanachuoni huyu Daktari Taha Hassan kasema tuweze kutumia mimea ambayo aliyoelekeza katika kitabu hicho, na mimi pia nimeweza kuikusanya na nimeshakwisha tumia sana na mara nyingi sana, na leo nakuletea kwa ujumla wake dawa hiyo ambayo imechanganywa katika package hii kwa aina mbalimbali za mimea na nikaiita inaitwa mrungurungu. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, naambia Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya mrungurungu ili niende kuwa rungu kweli kweli kwa idhini yake azza wa jalla. Kumbuka haya nayo ya nukuu hapa si maneno yangu mimi Sheikh Hamisi Suleiman, bali ni maneno ya watafiti wa tiba za sunna na dawa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watafiti wa maradhi aina mbalimbali katika afya ya mwanadamu, na mimi nakufikishia kulitambua tatizo na sababu zake na nini kinachopelekea hali hiyo na nini suluhisho la matatizo hayo kwa idhini yake azza wa jalla. Lakini pia mwana wa zuoni akasema, anasema katika hali hiyo itapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Sasa mwanachuoni anasema al-asbabu jasadia li dhunf li-intisabi, sababu za kimwili zinazopelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Sababu za kimwili zinazompelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Nisikilize ndugu yangu, kama na wewe sababu hizo zipo katika mwili wako, basi hizo sababu ndiyo zalisho rasmi la ukosefu wa nguvu za kiume leo hii ulivyo. Mwanazuoni anasema fi kathiri min alhalati, katika hali nyingi ambazo zinazowakuta watu, yahduthu dhufu lintisabi natijati lisababi jasadi, hutokelezewa kupatwa ukosefu wa nguvu za kiume kwa sababu ya matatizo ya ndani ya mwili. Watatadhamanu alasbabu shai'a, asema na hayo matatizo ya kimwili ameweza kuyakusanya miongoni mwa hayo matatizo ambayo ni muhimu sana uweze kuyatambua. Kama utakuwa nayo matatizo hayo ndani ya mwili wako, basi tambua hayo matatizo ndio tokeo rasmi ya ukosefu wa nguvu za kiume kwako leo hii. Mwanazuoni anasema kwanza, maradhul qalb. Baba anapokuwa na matatizo ya maradhi ya moyo, basi baba huyu ana asilimia 90 fi 90 ya fuqdani alquwati aljimai, ana tatizo asilimia 90 ya ukosefu wa nguvu za kiume. Unapoona kwamba kama na wewe uliwahi kuwa na maradhi ya moyo au leo hii ndio una maradhi ya moyo, basi tambua hayo ndio yamekupelekea kuwa katika hali hiyo, na inatakiwa uweze kupata dawa hii inayoitwa mrungurungu.
Ama tatizo lingine la kimwili tunasema insidadi al-awiyati damawiya, yani tasallubu sharayin, yani ni kuziba kwa mirija ya kwa mishipa ya damu. Baba, utakapokuwa una mishipa ya damu imeziba katika kiungo chako, au ulishawahi kuambiwa na neno hilo sehemu yoyote ile ya kitabibu kwamba mishipa yako ya damu imeziba, basi maana yake koresto imesheheni katika kiungo chako, na koresto inaposheheni katika kiungo chako, maana yake damu haiwezi kutembea vizuri katika kiungo chako, kitendo ambacho kitapelekea nguvu za kiume zikosekane, kwa sababu kiungo hicho nacho kinahitaji mzunguko wa damu uliokaa vizuri ili kiweze kusimama vizuri. Ukiona tatizo hilo pia unalo kwa sababu kama hii, basi tambua kwamba unahitaji upate dawa ya mrungu rungu, kwa sababu itaenda kuondosha koresto katika mishipa ya damu na kuweka mishipa ya damu iliyokuwa imara. Ama kitu kingine ambacho itakuwa ni sababu ya kupelekea wewe hapo ulipo, tunasema irtifa'ul cholesterol, ni kuongezeka kwa koresto kama hivyo nilivyosema. Kwa hiyo jiangalie kama koresto imezidi, basi ipata dawa ya mrungurungu itaenda kusafisha koresto. Ama sababu nyingine tunasema asukari. Kama una tatizo la sukari, jitahidi upate dawa ya mrungurungu, kwa sababu mgonjwa wa sukari naye ana matatizo yake ambayo Mwenyezi Mungu ndio hivyo alishamkadiri. Unakuta kwamba hata ule uwezo wa kuweza kujamiana unakuwa ni mdogo, na pale anapojisikia hamu ya kufanya, basi inatakiwa hapo hapo aweze kukutana na mwenza wake, aweze kumaliza tendo la ndoa, na ukimchelewesha basi tena kuja kumuona au kukutana naye ni wiki itakayokuja. Kwa hiyo kama ushawahi kuugua maradhi ya sukari au unayo maradhi ya sukari, basi pata dawa hii ya mrungurungu, inaenda kuimarisha kiungo chako cha kiume. Ama kitu kingine, irtifau dhaghti dami, mtu mwenye pressure. Watu wenye pressure nao wana asilimia za upungufu wa nguvu za kiume. Ukiona hali hiyo, naambie Sheikh Khamisi, na mimi nishawahi kuugua pressure au kwa sasa ninao pressure, basi ninahitaji dawa ya mrungurungu kuweka sawa kiungo changu. Lakini kitu kingine tunasema samna, unene uliozidi kiwango, hiyo nayo inapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Au kitu kingine, sababu nyingine ya ukosefu wa nguvu za kiume tunasema mutalazimatu at-tamthil al-ghidhaiya wa hiya halatu al-maradhiya, nayo anasema ni kujilazimisha kula vyakula vilivyokuwa vizuri vinavyozalisha homoni na acid za aina mbalimbali zenye kushawishi jambo kama hilo. Kama ulaji wako umekuwa ni wa hovyo hovyo, basi hiyo ni moja ya sababu kufikisha hapo ulipo. Mtu anakula kila siku chipsi, mtu anakula kila siku mayai haya ya Kichina wanaita, na mambo mengine mengi. Usitarajie kwamba utaenda kuwa ni mrungurungu wa ukweli au unaweza kuwa rungu la ukweli, la, bali utakuwa ni dhaifu tu. Kwa hivyo jipatie dawa hii ya mrungurungu uende kuwa rungu rungu la ukweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hali ya vyakula hivyo anasema tatadhamanu irtifaa dhaghti dami, itampelekea huyu mtu kuja kupata hata mambo ya pressure, wa irtifaa mustawiyati insulin, na kupanda kwa kiwango kikubwa kwa homoni ya insulin, lakini pia watarakumu duhunu jismi haula mintaqati khasri wa irtifaa almustawiyat alcholesterol. Kitendo hicho pia cha ulaji wa vyakula hovyo kitakusababishia upandaji mkubwa kabisa na kujazana mafuta katika mwili wako na katika kiungo chenyewe kikasheheni mafuta. Katika hali ya namna hiyo itaongezeka uwezekano wa kupata koresto kwa kiwango kikubwa sana katika kiungo na mafuta katika mwili wako mzima. Kitendo hicho kitapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo badilika kula vyakula visivyokuwa na umuhimu katika mwili wako, lakini pia jitahidi, kwa sababu umeshakuwa na mtu mwenye athari, jitahidi uweze kupata dawa hii ya mrungurungu, itakusaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala na kuondosha tatizo lote katika kiungo chako na system nzima ya kizazi, viungo vyako vya uzazi, ewe baba yangu. Ama tatizo lingine, sababu nyingine inayopelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume tunasema mardhu barkanus, ni mtu kuwa na maradhi ya barkanus au maradhi ya shalalu, Maradhi ya kupooza au maradhi ya stroke. Hiyo ni dalili mojawapo, ni sababu mojawapo inakufanya wewe ukose nguvu za kiume. Kwa hiyo kama ulishawahi kupooza mwili wako au hivi sasa ndio upo katika hali ya kupooza, basi jitahidi upate dawa ya mrungurungu ili uweze kurejesha katika hali yako iliyokuwa nzuri. Ama kitu kingine, sababu nyingine tunasema tasallubu almutaaddada, ni ule hali ya misuli ambayo maradhi ya misuli ya muda mrefu pia. Ama kitu kingine tunasema sababu nyingine ya ukosefu wa nguvu za kiume ni baadhi adwiyati muqarrarati biwasafati tibia, ni baadhi ya madawa ambayo umeyatumia kwa wingi sana katika mwili wako kwa kutibia maradhi mengi sana, yani ushapata kuumwaumwa sana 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 katika maisha yako na ukatumia madawa mengi sana, hiyo nayo ikakupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Ama sababu nyingine ya ukosefu wa nguvu za kiume inayopelekea kukosa nguvu za kiume tunasema maradhu biruni takunu nasij nadbi dakhil alqadibi. Tunasema kwamba ndani ya kiungo cha kiume kunapatikana kitu kinachoitwa nasij, kama ni utandu fulani unaenda kujijenga ndani yake, ambayo hali hiyo ikitokea inaitwa ni maradhi ya biruni, yanaitwa maradhi ya biruni. Sasa inapotokelezea hali za namna hiyo, tambua kwamba hiyo ni sababu iliyokupelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Ama sababu nyingine tunasema idimani almashrubati alkahuliyatin wa ghairihi min ashkali almuaqirati almukhaddarati au alkahuli. Sababu nyingine ni wewe kuzidisha kiwango kikubwa sana cha unywaji wa vinywaji vyenye alkoholi nyingi na matatizo ya mateso, matatizo ya kimateso ya utumiaji wa mihadarati na utumiaji wa alkoholi kama hivyo nilivyokueleza. Hivyo vyote ni sababu mojawapo iliyokufikisha hapo ulipo kukosa nguvu za kiume au ukaweza kulimiliki ukashindwa kumiliki tendo la ndoa. Hivyo ili kuweza kujinusuru ni dawa hii nimeiandaa kwako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa mrungurungu. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, hayo matatizo, hizo sababu ulizozielezea za zikimtokea mtu katika mwili wake, basi ni sababu za kumfanya akose nguvu za kiume. Basi kwa hakika na mimi matatizo hayo au baadhi ya hayo kuna moja mbili tatu yashawahi kunikuta au ninayo, inawezekana ndiyo maana yamenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo naomba shekhe wangu na mimi niweze kupata dawa hiyo, basi inshallah na mimi nitakuelekeza ni wapi uweze kupata dawa hii kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na hakika kwa idhini yake Allah unaenda kuwa rungu kama jinsi ilivyokuwa dawa hii inaitwa mrungurungu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu nyingine iliyokupelekea wewe uweze kushindwa kuwa na nguvu za kiume na kumiliki tendo la ndoa, tunasema ittirabati naumi, ni ukosefu wa usingizi. Ama sababu nyingine tunasema turuqu ilaji sartani wal alburustata au alburustata almutadakhima, ni mtu kupata matatizo ya kutibia kansa ya prostate au kansa ya tezi dume, au mtu alikuwa na tatizo la kuvimba kwa tezi dume, au ana tatizo la kuvimba kwa tezi dume, au alifanyiwa tiba ya kuvimba kwa tezi dume, au alitibiwa kansa ya tezi dume, au anayo kansa ya tezi dume. Hiyo ni sababu mojawapo inakupelekea wewe leo hii kukosa nguvu za kiume. Kinachotakiwa kama sababu hiyo unayo, naambia Sheikh Khamis Suleiman nataka mrungurungu. Ama sababu nyingine tunasema jarahat au isabati allati tu'thiru ala mintaqati haudhi au alhablu nakhai, anasema ni mtu kuwa alifanyiwa operation wa tezi dume, operation wa kitu kingine chochote kile, lakini operation kwake ulifanyika, au amepatwa au matatizo ya kuleta athari katika mintaka ya haudhi hapa chini ya kitovu, au hablu nakhai, au akaenda kupata tatizo katika kiungo kadogo kapo katika system ya kizazi kwa mwanamume kanaitwa hablu nakhai. Haka kiungo kakipata athari ni hatari sana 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 katika maisha ya mwanamume ya kijinsia. Kwa hiyo ukiona hali ya namna hiyo, tambua kwamba nguvu za kiume zimeondoka kwa sababu hiyo. Basi jitahidi uweze kupata mrungurungu ili uende kuweka sawa system ya kizazi chako na urudie kuwa rungu la ukweli.
Ama tatizo lingine ambalo ndo la mwisho nafungia kwa leo, tunasema inkhifadhu hurumunu testosterone, ni mwanamume kupungukiwa na homoni zake za kiume zinazoitwa testosterone. Kitendo hicho kitamfanya mwanamume huyu apungukiwe na akose kabisa nguvu za kiume. Kwa hiyo unapopata dawa ya mrungurungu bado inaenda kukuzalishia homoni ya testosterone katika mwili wako, na inapopatikana homoni hiyo katika hali inayotakiwa, maana yake wewe unaenda kuwa rungu la ukweli kwa kutumia dawa ya mrungurungu. Ikhwani, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya kipindi changu nilichokianza jana, inayoitwa dhuful intisabi, udhaifu wa nguvu za kiume na dawa ya mrungurungu. Hayo niliyoeleza ni ya mwanachuoni Dr. Taha Hassan. Biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah naamini wote tutabakia na afya njema. Ndugu yangu, kabla sijakuaga nikuombe kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nikuombe tu yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele na hiyo tena ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.